Mabosi wao na mratibu wao. Karibu sana mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nadhani mnaona kwenye ratiba kuna wanenaji na mimi ni mnenaji, lakini nitampa nafasi mwalimu mwanaume anene. Lakini watu wameshiba, tumeona show.
Amina.
Hizo dakika ambazo mimi ningeongea hizo dakika 5, ninaomba nyimbo. Mwalimu, naomba unielewe, tutasinzia. Na sio mume wangu hapa, ni mwalimu. Sasa hivi ni mwalimu.
Asante, asante.
Kwa hiyo naomba DJ atupe nyimbo nzuri, na nimefanya hivyo kwa sababu gani? Wanawake nikiwauliza hapa, wanawake wengi mmeninong'oneza, mmemsifia mume wangu kwa maana ameshaonekana zaidi, yeye ndio anawahusu. Kwa sababu yeye akiongea yeye mtapata majibu kuliko nikiongea nani?
Wewe.
Mimi. Tunaomba DJ atupe nyimbo dakika 5 tufurahi.
Asante. Studio.
Dakika 5 non stop.
Studio usiniangushe.
Kama kuna mtu hajaamka mimi namwamsha. Mimi mwenyewe dakika 5 niko hapa. Mwalimu, tuliza madini, dakika 5 tupe wanawake, alafu utaanza rasmi. Asante.
Niache nifanye kusudi, ikibidi nifanye kufuru.
Kwao hawayaoni, leo kazi kusema ya watu. Basi leo nawaambia maneno yenu sijali, tabaki hivyo hivyo, ya kwangu yalinyokea.
Mama we kinyaunyau kikiacha pweza, leo kinyaunyau kikiacha pweza, kinyaunyau.
Kama unaibiwa mume nyosha mkono. Kama unaibiwa mume nyosha mkono. Utaibiwaje mume bwana tafadhali?
Mama mchungaji alikuwa hajasikia vizuri. Mama mchungaji
Anayeibiwa mume anyoshe mkono.
hayupo hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Jamani, kulikuwa na maswali mangapi? Maswali mangapi? Maswali sita, atajibu maswali yako yote ulionayo. Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Una maswali mengi kichwani, sijui wanaume wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Tutajibu haya maswali sita, yatajibu maswali yako. Maswali sita atajibu nini? Swali la kwanza lilikuwa linasemaje? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Si ndio? Kwa haraka haraka naomba wanawake watatu haraka haraka. Binti njoo ambaye hujaolewa, afande njoo, njoo. Haraka haraka watatu. Wanne hadi na watano na wasita na wasaba, haraka haraka, muda mchache. Sasa huyu tunamzungumzia huyu. Huyu si ndo nafasi tofauti eh? Tumweke hapa. Huyu hapa tunamzungumzia, tumweke hapa. Anaomba wanawake wengine watatu. Msikilize, si mna maswali na mna machungu moyoni, naomba msikilize sasa.
Asante.
Ehe, majibu yako hapa. Tunamzungumzia nani? Sema mimi.
Mimi.
Tunamzungumzia nani? Mimi. Si mmemwona mimi eh? Mmemwona mimi? Mimi ni mwili, nafsi na roho. Tuko pamoja? Afu wewe unapigiwa wapi? Mimi ni nini? Mimi ni nani? Mnanisikiliza? Majibu nayo. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Roho huyu sasa, huyu roho huyu, ukiwa mcha Mungu, sema ana kitu kinaitwa upendo wa Mungu. Sema upendo wa Mungu. Kwenye upendo wa Mungu kuna furaha, amani, utu wema, uvumilivu, kiasi na kadhalika, si ndio eh? Hapa hakuna nini? Sema hakuna kitu chochote kibaya. Ukiwa unamcha Mungu, vitu vyote kwenye roho vinakuwa. Unaishi rohoni, anakutukana unatenda matendo mema, si ndio? Matunda ya rohoni nini? Upendo, si ndio? Wewe binafsi unaishi wapi? Unampiga hiki usiku, unaishi wapi? Niache kwanza, umeniita mimi mbwa, niache wapi? Hapa wangapi wananielewa?
Uwe Mkristo au Muislamu, ukiishi rohoni, ukisoma kwenye Qur'ani, kwenye Biblia, hakuna kitu smart kama kuishi rohoni. Kwenye Uislamu, ustadhat, nadhani ni sura An-Nas, si ndio? 2. Wanaume wanaambiwa Qur'ani 4:3 inasema oeni mnao, kama mnaona hamtawafanyia hatima uadilifu, oeni mnaowapenda, si ndio? Wawili, watatu au wanne. Kama hamwezi, oeni huyu. Sasa watu wengi wanakimbilia kwa wake wanne. Kuna neno pale la mtego, uadilifu. Shida sio kwa wake wanne, uadilifu. Maana yake kama unataka kumuoa Bi Swaumu, ukitaka kuongoza Bi Fatuma, lazima huyu ufanyie uadilifu wa mke. Umtimizie mahitaji yako yote, anaitwa mke, afurahi. Ndipo wewe yule naye afurahi. Ukiweza hivyo oa wawili, watatu, wanne. Kama huwezi huyu, manake Allah alikuwa na akili kuliko wewe. Lakini wengi tunapeleka matamanio ya mwili wetu. Sasa mimi naoa wanne, sio kweli, wewe sio mwadilifu. Si ndio? Ipo ndani ya roho yako. Tumekubaliana? Swala la pili, umeingia kwenye ndoa, maana yake kama unataka kuingia kwenye ndoa, maana yake lazima ujue tofauti wako wa mwanaume na mwanamke. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni simba, huyu ni nani? Pundamilia. Wanatakiwa waishi kama mke na anavyotazama pundamilia na simba ni sawa. Sasa tuanze kuchambua sifa moja moja. Tuanze za simba au za pundamilia? Simba alivyoumbwa, mume wako huyo mwangalie. Yeye anaongozwa na maantiki ya asilimia kubwa, maana. Kwa kila jambo unalopeleka mbele mwake lazima alipime, alidadavue. Lina maana gani? Ndio maana mkipeleka hoja zenu kwa ume zenu analipima katika maana. Mimi naenda kwenye vikoba, anataka kujua hicho kikoba ni cha nani, ni cha nini, kinadili na nini, mwisho wake ni nini, faida yake ni ipi. Kwa mpaka ajiridhishe ndipo atoe ruhusa.
Kwa jina naitwa Sharon Julius Maro, ni mama pia. Namshukuru Mungu nimepata kibali cha kuwa mama pia na ni mwanandoa. Siku ya leo imekuwa ni siku ya kipekee kwangu, ninaamini hata kwa wamama wengine, wamama wenzangu wote wanandoa. Tunajua sisi akina mama tukipona na kusimama kwenye nafasi zetu, familia zitakuwa bora na zenye amani. Kikubwa zaidi ni kumtanguliza Mungu katika familia zetu, atupe nguvu ya kuwalea watoto. Na nimejifunza kwamba ninapoombea watoto wangu nikumbuke na watoto wengine, maana marafiki zao wanaokutana nao shuleni wanakoenda, pia watoto wanaweza wakajifunza tabia ambazo sio sahihi. Tunawashukuru waliopata maono ya kuandaa semina hii ya kina mama wenye ndoa.
Kwa jina naitwa Stella Semi, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Imekuwa siku ya tofauti sana kwangu kama mwanamke. Nimejifunza kwa habari ya wanawake, kwa mafundisho tofauti tofauti, habari ya ndoa, habari ya malezi ya watoto. Namshukuru Mungu kwa sababu siku hii imekuwa tofauti kwangu kwa sababu nimepata vitu tofauti na siku nyingine ambazo nimehudhuria kwenye makongamano. Limekuwa kongamano la tofauti kwangu. Nimejifunza mambo mengi, namshukuru Mungu. Kongamano limekuwa zuri. Tunawaombea walioandaa, wakati mwingine waendelee kuandaa kitu kizuri na bora zaidi. Mungu awabariki, nimejisikia vizuri. Asante sana.
Kwa majina naitwa Amina Fundi, ni afisa maendeleo ya jamii na pia ni mratibu wa dawati la jinsia na mtoto halmashauri ya mji. Tumepata mwaliko wa mchungaji Kibona na mke wake mchungaji Catherine kwa ajili ya semina au ushirikishwaji baina ya wanawake ambao wako kwenye ndoa, na tulipofika hapa tumefanikiwa kupata elimu ambayo inahusiana mahusiano ya ndoa, masuala ya ukatili ambayo yako ndani ya utaratibu wa kazi zetu sisi tunazozifanya. Na kupitia utaratibu huu kwenye kazi zetu sisi ni package ambayo inahusika kwenye sekta ya kwangu. Kwa utaratibu huo sisi tumefurahi sana kwa kuwa tunawashirikisha wachungaji, mashehe na mashirika mbalimbali katika kutatua matatizo ya kifamilia na pia masuala ya ukatili kupitia ushirikishwaji. Na hata hivyo tuna mipango mkakati serikalini. Tumeunda kamati ambazo tunaita za MTAKUWA za kata na mitaa. Hizo ni kwa ajili ya masuala ya kupinga ukatili juu ya wanawake na watoto.
Kamati hizo zinashirikiana katika package ya kamati hizo kuna mashehe na wainjilisti ambao pia wako kwenye hizo kamati. Ni kiwango gani serikali inashirikisha watu wa dini ili kuweza kutatua changamoto za kifamilia? Kwa maana hiyo tumefurahi sana leo kwa maneno haya tuliyoyapata kutoka kwa Mchungaji Kibona pamoja na Mchungaji Catherine kupitia hili la kwao.
Kubwa tumefanya mimi na mume wangu. Kamati imefanya kazi kubwa sana ya kujazilia pale ambapo tungekuwa tumekata tamaa, wenyewe wakasema wanakamati tuutane na tutatoa zaidi ya ile kadi ambayo mwaliko anatakiwa kutoa ili watu wote waweze kushiriki. Makofi pia kwa ajili ya kamati. Lakini wadhamini wengine wapo, wadhamini kutoka JM Maro, duka la spare, wengi wanamfahamu kwa Elia, ametushika mkono, mke wake yupo na watoto wake, Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa wadhamini wengine kutoka NNB, najua ameondoka, mke wa Lugano, fikisha salamu zetu, Mungu awabariki sana. Lakini pia wako wadhamini wengine Amashi TV, kwa namna moja au nyingine pia naye ametusapoti. Haya, wapo wadhamini wengine, mkurugenzi wa Winners naye ametusapoti, makofi kwao. Wako wadhamini mwingine, mtu mmoja mmoja, engineer mmoja hapa mjini aliomba tumuhifadhi jina lake, ameweza kusapoti tangazo lililosikikwa kwenye redio kwa wakati wote na sehemu ya tangazo la magari. Imagine, ni mume. Lakini pia wako wadhamini wengine mbalimbali ambao wametoa, yani wengine wametoa kabisa hela yao mfukoni kuwalipia wake zao. Wengine wamepewa kadi, eh? Nyosha mkono. Kuna mmoja amenifurahisha. Next time tutaboresha, tutatoa zawadi. Kuna mume yuko mkoani ametuma hela ya kadi ya usafiri, mke wake apelekewe tiketi. Wengine wamepata tiketi nyumbani, punga mikono. Kwa hiyo wapo viongozi wangu wa kamati ambao niweze kuweza kutoa shukrani. Mwenyekiti wangu Salome, popote pale ulipo, na kushukuru sana. Makamu mwenyekiti Vivi, hongera sana, kazi imefanya njema. Katibu wangu, katibu wa kamati Devota, Mungu akubariki, na msaidizi wako Sharon, Mungu akubariki. Mtunza hazina dada yangu kipenzi.